Tamasha kubwa la kaswida jijini Mombasa.
Mombasa yenu ni njema, Mungu kawajalia, nitakuwa muhasama kama sitowasifia.
Katika kufunga mwaka kwa namna ya kipekee, jijini Mombasa kulifanyika tamasha kubwa la kaswida lililowakutanisha wanamuziki wa Kiislamu, wadau wa sanaa ya uimbaji na wananchi kwa ujumla nchini Kenya na Tanzania. Mgeni rasmi wa heshima, Seneta mteule Abdillahi Miraj, alihudhuria tamasha hilo akionyesha mapenzi makubwa kwa sanaa hiyo. Tamasha hili liliweka historia kwa kuonyesha uzalendo wa wasanii wa kaswida katika kuimarisha mshikamano wa kijamii.
Nadhani hii ni warsha ya 4 ama ya 5 kuweza kufanyika katika mji wetu wa Mombasa, na hii ni yangu ya kwanza mimi kuweza kualikwa nikafika.
Katika hotuba yake, Mama Miraj aliwatia moyo vijana wenye vipaji akiwahimiza kutumia uwezo wao kwa manufaa ya jamii badala ya kujiingiza katika njia potovu kama vile mihadarati na makundi haramu ambayo yamekuwa tatizo kubwa kwa vijana na jamii kwa ujumla.
Tunapoziimba na kuzihani kaswida zetu, tuzungumzie sana umuhimu wa malezi ya watoto wetu. Kuna matatizo tofauti ambayo yanatusibu katika mji wetu wa Mombasa, masuala ya utovu wa nidhamu wa watoto wetu, masuala ya mihadarati, masuala ya watoto wetu kujiunga na juvenile gangs. Ningependa tuweze kuwasiliana nao kwa njia ya kuhani mashairi, ya kuimba, kwa sababu tumekuja kuona kwamba nyimbo zimekuwa zikituunganisha.
Katika hotuba yake alisisitiza umuhimu wa tamasha kama hili kufanywa kila mwaka ili kuendeleza kuibua vipaji na kuimarisha maadili katika jamii.
Ningeomba shughuli kama hii iregelewe na iweze kuhusishwa ofisi yangu ili iweze kuwa kubwa na watu wengi waalikwe ili waweze kuhudhuria.
Mchango wa Mama Miraj ulidhihirika kama msingi wa mafanikio ya tamasha hili.
Mwangalie kiongozi aniletea minoti na mimi namwaga machozi, iweke huku kwenye geti.
Nimekuja na tunu ndogo ambayo nataka kuachia waandalizi. Nimekuja na shilingi 50,000 pale palipopungua iweze kujaliza, na inshallah naomba katika warsha inayofuatia msituache nyuma, hata sisi twazitaka hizi thawabu na twapenda sana kumsifu mtume wetu kwa sababu tuna mahaba mazito sisi na mtume, mtume na sisi.
Seneta Abdillahi Miraj kwa upande wake alionyesha jinsi familia yake inavyomuunga mkono katika kukuza na kuendeleza mapenzi yake kwa sanaa ya uimbaji.
Mume wangu ambaye yuko hapa na mimi, ningeomba asimame mumuone, Bwana Salim Zani ambaye amenitia mahaba mazito kwenye masuala ya nashid.
Tamasha hili lilimalizika kwa matumaini makubwa ya kuendeleza sanaa ya kaswida kama njia ya kuelimisha, kuburudisha na kupambana na changamoto za kijamii. Likiwa ni tukio lenye mafanikio makubwa, lilitoa mwanga mpya kwa mustakabali wa tasnia ya uimbaji na mshikamano wa kijamii. Makala haya yameandaliwa na kutayarishwa nami Maxwell Angote. Hii ni Mombasa TV, kurunzi ya Pwani.
Hivi ni nani asiyejua moyo sifa?
This is Mombasa TV. Follow us on our social media platforms: YouTube, Facebook, Twitter, Instagram at Mombasa TV Kenya.